Itakuwaje nikuambia kwamba kuna bonge la dawa inaponya, haina maudhi, haina madhara. Hiyo dawa inaongeza kinga yako ya mwili, inalinda moyo wako na kufanya ufanye kazi vizuri, lakini pia inaondoa maumivu kabisa bila kuwa na madhara yoyote, bila kuwa na maudhi. Wala huhitaji kumpigia simu Daktari Kiganjani au Dr. Enoch aweze kukuandikia. Karibu Daktari Kiganjani, leo tuweze kuongelea faida za kucheka, sio kutabasamu, kucheka.
Unaona unyama huu.
Unapocheka kwa ukweli kabisa, kwa kufurahia kutoka moyoni, ubongo wako huwa unazalisha kichochezi zinaitwa endorphin. Ndio vichochezi vya asili ambavyo vinafanya mtu afurahie. Kitu kizuri zaidi, sio tu kicheko kinafanya hizo endorphin zizalishwe, kinafanya mwili wako uondoe kabisa kemikali mbaya kama vile cortisol, epinephrine ambazo huwa zinafanya mwili wako uwe na msongo mkubwa sana wa mawazo. Inapotokea kwamba umecheka, hizo kemikali zinaondolewa, kwa sababu zisipodhibitiwa zinafanya mwili wako udhoofu, na kadri muda unavyozidi kuendelea zinazidi kukuathiri. Serious. Ushawahi kucheka mpaka ukahisi kwamba tumbo linauma, alafu kama unaishiwa pumzi kabisa? Hiyo ikitokea ni unafanya mazoezi madogo madogo yanaitwa aerobic, ambao unaofanyia moyo. Kicheko kile kinafanya mishipa yako ya damu inatanuka na kuongeza kusukumwa kwa damu kwenda maeneo mbalimbali. Na kitu kizuri zaidi, kitendo hicho kitabakia kwa dakika 45 baada ya kuwa umemaliza kucheka. Yaani dakika 45 mwili wako unapeleka damu vizuri kila sehemu. Hii inalinda mishipa yako ya damu na moyo dhidi ya magonjwa ya moyo. Umeona eh? Kucheka tu. Kwangu mimi kama mtumishi wa afya, hili ni nzuri zaidi kwa sababu kicheko kinafanya mwili wako kuongeza silaha za kujikinga. Yaani kama ingekuwa ni bunduki, ni kwamba inaikoki bunduki kwa ajili ya kuongeza ulinzi wako. Iko hivi, unapokuwa na kasiriko Pro Max au una misongo ile ya mawazo, mwili wako unashusha kinga. Kicheko kinafanya kinyume chake kabisa. Kwa nini? Unapokuwa unacheka, mwili wako unazalisha seli ambazo zinaitwa neuropeptides nzuri na inaongeza seli ambazo zinazalisha kinga, yani antibodies, sambamba na kuongeza utendaji wa seli zinaitwa T cells. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba inafanya mwili wako uwe vigumu kushambuliwa na magonjwa yoyote yale. Ila bado hutaki. Hatimaye kicheko ni dawa ambayo inatambulika kabisa kitabibu. Hii ni utafiti wa miaka mingi. Unakumbuka mara ya kwanza niliongelea kuhusiana na endorphins? Unaweza kurudisha video nyuma ukasikiliza. Hizo endorphins zinapandisha uwezo wa mwili wako kuvumilia maumivu. Na kama hiyo haitoshi, kicheko kizuri ambacho kinatoka moyoni kile kabisa kinaondoa uchovu, kinafanya mwili wako uwe umerelax, yani umetulia kwa lisaa lizima baada ya kuwa umemaliza kucheka. Unakumbuka kule niliongea dakika 45, hapa ni lisaa lizima baada ya kuwa umemaliza kucheka. Kwa hiyo karatasi yangu ya dawa leo nakuandikia, tafute yule mshikaji wako mmoja ambaye huwa anakuvunja mbavu, yani mcheshi yule chizi. Kila mtu anajua ana rafiki au ana mtu fulani ambaye ni huyo huwa anamvunja mbavu. Au angalia zile katuni au vichekesho, vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukacheka kutoka moyoni, sio kicheko cha kulazimisha, ila kicheko cha kutoka moyoni. Au cheza na watoto wale huwa hawajui shida, yani wale wasikize, wakusimulie vitu vya ajabu, furahia, punguza machuki moyoni, usiwe mgumu sana. Dawa hii ya leo hata wewe unaweza pia kuiandika kwa kushare hii video na mtu mwingine ambaye ungetamani naye pia ajifunze kuhusu kucheka, ukalike au ukasema kitu ambacho kishawahi kukuvunja mbavu ambacho hutawahi kuja kukisahau. Kama unavutiwa na mambo ya afya, umeshakuwa mtaalamu na umeandika dawa yako ya kwanza, basi tukutane kwenye video nyingine hapa hapa Daktari Kiganjani.